Katika kujaza nafasi hii, Kamati Kuu na Halmashauri Kuu ya Taifa tulikaa tukaangalia wana CCM ambao wanaweza kujaza nafasi hii, na tukampata mmoja ambaye ni mbobezi lakini yuko tayari kuvua shati, kufungua kifua, kukiingia CCM. Naye ni ndugu yetu, mzee wetu Stephen Wasira.
Wapinzani wanachechema, walidhani wataweza kushindana nasi.
CCM oye! Sasa nimwite katibu mkuu aendelee na utaratibu. Katibu mkuu, endelea.
Mheshimiwa Mwenyekiti wa CCM wa Taifa na ndugu wajumbe, sasa namleta mbele yenu Naibu Katibu Mkuu wa CCM Zanzibar kusoma azimio la NEC.
CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mheshimiwa Mwenyekiti wa chama chetu Daktari Samia Suluhu Hassan, Makamu Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Zanzibar Daktari Hussein Mwinyi, Katibu Mkuu wa chama chetu Daktari Balozi Emmanuel Nchimbi, Naibu Katibu Mkuu ndugu yangu John Mongella, wajumbe wa Kamati Kuu mliopo, wajumbe wa Halmashauri Kuu mliopo, viongozi wote waliostaafu, kwa kila moja natambua uwepo wake. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mheshimiwa Mwenyekiti, niendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu kama wenzangu walionitangulia, lakini nikushukuru na wewe sana kwa kunipa fursa hii kusoma azimio la Halmashauri Kuu ya CCM ya Taifa mbele ya mkutano mkuu wa CCM wa Taifa kuhusu jina la wanachama atakayesimama katika uchaguzi wa makamu mwenyekiti Tanzania Bara. Kwa niaba ya Katibu Mkuu, nichukue fursa hii kusoma azimio hili. Ili kupata muda kupumzika baada ya kutumikia chama pamoja na nafasi mbalimbali za uongozi katika utumishi wa umma, tarehe 29 mwezi wa 7 2024, makamu mwenyekiti wa CCM Tanzania Bara Comrade Abdulrahman Omar Kinana aliandika barua ya kuomba kujiuzulu nafasi yake hiyo ya uongozi katika chama. Kufuatia hatua hiyo na kwa kuzingatia ibara ya 131 30 fasiri ya kwanza na fasiri ya pili ya katiba ya CCM ya mwaka 1977 toleo la Disemba 2022, nafasi ya makamu mwenyekiti wa CCM Bara ipo wazi. Katika kikao chake maalum kilichofanyika jijini Dar es Salaam tarehe 1 mwezi wa 9 2024, Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya CCM ya Taifa pamoja na mambo mengine ilipokea kutoka kwa mwenyekiti wa CCM ombi la ndugu Abdulrahman Omar Kinana. Aidha, ilieleza kwamba hatua ya kujaza nafasi hiyo ya wazi itekelezwe, kwani haitakuwa busara kwa Chama cha Mapinduzi kuingia katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 huku nafasi hiyo ikiwa bado iko wazi. Katika kikao chake maalum kilichofanyika tarehe 18 Januari 2025 jijini Dodoma, Halmashauri Kuu ya CCM ya Taifa ilipokea na kujadili mapendekezo ya kamati maalum na Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya CCM ya Taifa kuhusu jina la mwanachama atakayesimama katika uchaguzi wa makamu mwenyekiti Tanzania Bara. Ndugu mwenyekiti, baada ya kupokea na kujadili mapendekezo ya kamati kuu na kwa kuzingatia ibara ya 103 fasiri ya 12A ya katiba ya CCM ya mwaka 1977 toleo la Disemba 2022, Na kanuni ya 106 ya kanuni ya uchaguzi wa CCM toleo la 2022, Halmashauri Kuu ya CCM ya Taifa katika kikao chake maalum kilichofanyika tarehe 18 Januari 2025 jijini Dodoma imemteua ndugu Stephen Masatu Wasira kuwa ndiye mwanachama atakayesimama katika uchaguzi wa makamu mwenyekiti kuliwasilisha jina hilo mbele ya mkutano mkuu maalum wa CCM wa Taifa ili kupigiwa kura. Halmashauri Kuu ya CCM ya Taifa imefikia uamuzi huo baada ya kuridhisha pasina shaka juu ya tabia, mwenendo na sifa za mwanachama huyo kwa muda wote wa uhai wake ndani ya chama chetu. Ndugu Stephen Masatu Wasira ni muumini wa kweli wa siasa za chama chetu ya ujamaa na kujitegemea, anayezingatia kikamilifu masharti ya wanachama, sifa na miiko ya kiongozi kama ilivyoainishwa katika ibara ya 8, 17 na 18 za Katiba ya Chama cha Mapinduzi. Daima amekuwa mstari wa mbele katika kupigania na kulinda maslahi ya chama chetu, umoja na mshikamano wa kitaifa. Ni mkweli, mnyenyekevu na anayependa nchi yake. Ni mtiifu wa chama chetu na raia mwema wa Tanzania. Ni muumini wa muungano wetu wa serikali mbili, mwana mapinduzi asiyependa maendeleo, anayependa maendeleo ya nchi yake, haki na usawa na kuchukia sana rushwa. Kwa vitendo, sio kwa maneno. Imeelezwa katika kitabu cha wasifu wake ambacho kimegawiwa kwa wajumbe wote wa mkutano huu. Mwisho kabisa, Halmashauri Kuu ya CCM ya Taifa inashukuru kwa dhati makamu mwenyekiti mstaafu wa CCM Tanzania Bara, Comrade Abdurrahman Omar Kinana kwa uongozi na utumishi wake uliotukuka katika chama chetu na taifa kwa jumla. Tunaamini yeye pamoja na viongozi wenzake wastaafu wa Chama cha Mapinduzi wataendelea kuwa hazina ya chama chetu na mlezi wa viongozi wa sasa na baadaye wa chama chetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, daima tutaendelea kumkumbuka na kumwenzi kama mwalimu na mlezi wetu wa kisiasa. Aidha, tutaendelea kumkumbuka kama mfano mwema wa kuigwa katika kujitolea na kutumikia wananchi wa taifa kwa ujumla, kwa upendo, uadilifu na unyenyekevu mkubwa sana. Aidha, Halmashauri Kuu ya CCM ya Taifa kwa niaba ya viongozi na wanachama wote wa CCM, Abdurrahman Omar Kinana, afya njema, umri mrefu na mapumziko mema yenye furaha. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha kwa niaba ya Katibu Mkuu.